Uchunguzi wa maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi umeanza katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja hii leo, ambapo wanawake kutoka mikoa minne ya kisiwa cha Unguja na wamejitokeza kwa wingi katika maeneo hayo. Zoezi hilo limeanza baada ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kuzindua rasmi shughuli za uchunguzi wa maradhi hayo. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Nyuma yangu ni mamia ya wanawake waliojitokeza kuchunguzwa saratani ya shingo ya kizazi katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Ni mpango wa serikali wa miaka 4 kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, kikubwa kugundua ukubwa wa tatizo visiwani humu na hatimaye serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iweze kuwasaidia wanawake hasa wenye kipato cha chini.
Tatizo hili linatuathiri watu wengi. Kwa hivyo uamuzi wao naupa kipaumbele na washukuru Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wazidi kuwa na huruma, tujali kama walivyotujalia hivi sasa hivi. Kwa hivyo na wasiwa wenzangu wasiwe na wasiwasi wala wasiwe na woga, waje wajitokeze wapime, ni bure na wala hamna usumbufu wowote.
Nawaambia waje wote, waje wajumuike pamoja, waje watibiwe na wao. Wajue afya zao, wajue maradhi mengi siku hizi ya kila design. Kwa hiyo ukija ukitibiwa ndo utajua kama mimi ninayo au sina.
Maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi yana gharama kubwa na kila mwaka duniani kote watu hufariki kupitia maradhi haya. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.